Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui ni nani ambaye kwamba amina yake itatakabaliwa. Asa insha Allah Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape imani na awape nuru ya Uislamu. Na tulioko kwenye dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika Uislamu na atufishe katika Uislamu na atufufue katika imani. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin. Darasa letu tumefika katika kuelezea swala ya Ijumaa, tumefika katika kueleza umuhimu wa khutba ya Ijumaa na kwamba zile khutba kwamba ni lazima, zile khutba mbili zina nguzo kama nguzo zilioko ndani ya swala, sizo zile nguzo za swala, lakini ulazima wake zile nguzo ni lazima kama zile nguzo za swala tulipokuwa tukielezea. Mfano nguzo za swala takbira, mfano nguzo ya swala kusoma Fatiha, mfano nguzo ya swala kuruku, mfano nguzo ya swala kusimama kwa wezae. Na zile khutba mbili zina nguzo zake tano. Tukaelezea nguzo ya kwanza ni kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa matamshi ambayo ni maalumu. Nguzo ya pili ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kulitaja jina lake. Nguzo ya tatu ni kuwahusia, wasia bitaqwa, yani kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Manake lao mtu atasimama atoe story tu yula mimbari, atoe story mwanzo mpaka mwisho, hakuna kuamrishana mema wala kukatazana mabaya, haitoitwa ni khutba. Nguzo ya nne ni kusoma aya katika moja katika khutba mbili. Nguzo ya tano ni kuwaombea waumini wa kiume na waumini wa kike. Na kwa nini tukasema hizi ni nguzo? Kwa sababu haikupatikana khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba zake alokhutubu Ijumaa, ila utakuta nguzo kama hizi, vitu hivi vitano vilikuwa vipo, ndio wanazuoni wakasema hizi ni nguzo za khutba mbili. Baada ya kuwa kuna nguzo arkanul khutba, kadhalika katika ile khutba kuna vitu vaitwa ni sharuti zipatikane, shurutul khutbataini, sharuti za zile khutba mbili. Kwa maana haiwezi kuhisabika ni khutba hata zikipatikana zile nguzo ikiwa hizi sharuti hazikupatikana. Mfano, katika sharuti za khutba ni lazima mwenye kuhutubu awe ni mwanamume. Haisihi khutba ya Ijumaa tumwete mwanamke hapa atukhutubie kwa sababu haikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tosha. Lakini sangine watu kwambia au makhalifa, pia haikupokewa makhalifa. Kulikuwa kuna Nana Aisha alikiwashinda hata hao makhalifa baadhi yao kwa elimu. Manake Nana Aisha kielimu alikiwashinda baadhi ya makhalifa kama kina Saidina Uthmani walikuwa hamwezi Sayyidatuna Aisha kielimu, labda Saidina Ali bin Abi Talib ndio Madinatul Ilm. Lakini baadhi ya masahaba wengi walikija haswa kuulizia masala kwa Nana Aisha, Ummu Salama. Ummu Salama hata wakati wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kadhia kadhaa wa kadhaa alizitatua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitatuliwa na Ummu Salama. Na hapa twaoneshwa kwamba kuna watu kwambia achana nao wanawake, la, hakuna katika hilo. Huku ni kutoelewa matukio. Hakuna kiumbe aloumbwa ambaye amekamilika kifikra, amekamilika kimtazamo, amekamilika kimawazo, amekamilika kiushauri kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa asihitajie mtu yoyote kutaka ushauri wala rai wala maoni.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia washawiruhum fil amri, si tu aliwashawiri mpaka wake zake. Ukisoma katika tarehe wakati wa Fathi Makka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fathi Makka ilikuwa katika Ramadhani, na si Ramadhani tu, ilikuwa Ramadhani kwa maana Ramadhani. Kivipi ilikuwa Ramadhani kwa maana Ramadhani? Wenyewe watuambia asli ile Ramadhani kuitwa Ramadhani min arramdha, yani jua kali. Na jua la kali, kali la Arabuni si la kwetu, hufika mpaka nyuzi 50, yani jua jua. Na wakati hono si wa sasa, angalau mtu kutoka hoteli ni AC, ukiingia garini ni AC, hapo hakuna AC, hakuna miti, hakuna chochote, jua jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona maswahaba wamedhoofu sana, akawaambia kuleni. Maswahaba kila mmoja akasema, wewe utuambia sisi tule, wewe mwenyewe umefunga, hatuli. Hakuna alomsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwenye khaima lake, na yeye hana raha. Ikafiki ni khaima la Ummu Salama. Ummu Salama akahisi, na hapa utaona namna gani wake walikiwatambua waume zao. Sio sasa mke hata hajui mume akija nyumbani ana furaha, hatambui ana furaha, akija na maudhiko hatambui ana maudhiko. Ummu Salama akahisi mabadiliko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, una nini? Naona kama umebadilika. Akamwambia nimewaamrisha maswahaba zangu wafungue, nimewaruhusu wafungue, lakini hakuna alonisikiliza. Ummu Salama akamwambia usifanye hivyo. Amwambia nifanye vipi? Akamtolea kihero yani kibakuli kina maziwa. Kihero ni chombo cha udongo, kama kwa sasa kibakuli. Watu wapenda usasa tu, lakini zile ndo zilikuwa hazina chemical wala na huburudisha wela tu. Angalia zamani, mimi nakumbuka kwetu Amu ilikuwa hakuna nyumba ile na mtungi wa mai, na ulikinwa mai saa zote baridi, wala hakuna mambo ya mafua wala nini. Sasa kila mwa ni freezer na friji. Yeye huishi kwenye barafu kama samaki wa barafuni na mai ya barafu, kisha mwataka tusiwe na maradhi. Ala kulli hal, Ummu Salama akamwambia tukua hichi kihero, usizungumze na yote, toka hapo nde kunwa na watu wakuone. Mtume swalla sallam akatukua akatoka nacho nde, akasimama akanwa watu, Rasulullah yaftur, mtume ufungua, mtume ufungua. Kila mwana yake anataka tukua mai, hakuwa kuna tena kusubiri. Watu walikuwa taabani, lakini sasa we kweli utakula vipi mtume amefunga? Watu wana raha kuambiwa amefunga pamoja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini walipoona amefungua hakufanya jambo. Rasulullah yuftur, Rasulullah yuftur, wote wakafungua. Lau si ushauri wa mwanamke, hii ni mtu atakuja, hey bwana, atana nao hawa wanawake. La, angalia lile ya kuelekezao. Masala si uke wala si ume, masala ni lile uambiwalo, ni sawa ahlan wa sahlan, si sawa atana nalo kwamba si sawa, sio kwa latokamana na mwanamke au latokamana na mwanamume. Kwa hiyo katika sharuti za khutba ni lazima ule khatibu awe ni mwanamume. Na napenda kutanabahisha katika mbea aloziumba Mwenyezi Mungu ni aina tatu. Yaani viumbe vilioumbwa na Mwenyezi Mungu ni aina tatu. Kuna mwanamume ambaye kwamba sisi tumuita male, lugha ya Kimombo huitwa male, mwanamume. Kuna na mwanamke ambaye kwamba huitwa female. Kisha kuna na kiumbe cha katikati, si male si jahazi, si male yani si female. Yani Kiarabu huitwa khuntha. Khuntha manake kuna kiumbe hivi sasa yuaitwa shimel. Shimel siye huyu. Shimel ni mwanamume lakini amejipiga sindano, akaifurisha mabubu, akajitengeza nyele, lakini ni mwanamume, hana ala tatu, ana ala mbili tu, huitwa shimel huyu. Na wameenea siku hizi, Mungu atuafu nao, waweza kuliona koo lina nyee ndefu, lina na kifua, kumbe mfahali kama wewe. Wewe ukalitia mbioni ukaenda ukipambana nalo, mume pengine ukushinda wewe. La haula wala maradhi haya, na ndio matatizo sasa, taabu kutoa hukumu.
Huyu sasa lao henda watu wakaibadilisha namna hii, kisha ataka kurudi, mtu amekwenda kujibadilisha jinsia, na haya ni masala yako sasa. Kuna watu waenda wakajibadilisha jinsia, akatoa tupu ya kiume akatia tupu ya kike, au akatoa ya kike akatia ya kiume. Metaka kwanza hata akifanya vile haruhusiwi kutangamana na wanawake. Lao tukadirie mwanamume, la samaha Allah, Mungu atuafu na kiwa wako Mungu awaongoze. Mwanamume amekwenda kuitia ala ya kike, je, afaa kutangamana na wanawake? Hafai, sababu Mungu amemuumba nani? Mume. Huyu hukumu yake ni mwanamume, hafai kutangamana na wanawake, hafai kuwagusa wanawake kwamba hatanguli tena udhu, hafai kuolewa. Kadhalika akifa akifiliwa hurithishwa kama mwanamume akifiliwa, sababu maiti aliyekufa hatumwangalii mume ni mke, hukuangalia wewe nasaba yake kwake yeye. Basi afae, hatumwangalii ni mume ni mke, huangalia wewe kwa huyu nani, hatumwangalii yeye ni nani mume ni mke, haa, wewe kwake yeye. Sasa wewe kurithishwa, utarithishwa je kama mwanamume au utarithishwa kama mwanamke? Manake amekufa mbabake. Sasa tumuite binti au tumuite ibni? La, tutamuita ni ibni. Hata kama ana tupu ya kike, aliitia ile tupu au alizaliwa nayo, alijipatika, alijibadilisha. Kuswali lazima aswali na wanaume. Sasa matatizo ni hayo, takuya kuswalia na wanaume na yeye pengine mevundika vundika, melainika lainika, mekuwa borohoa. Sasa wanaume kutangamana nao ni mushkil, na wanawake haruhusiwi. Na wanawake ndio wapenda watu kama hawa. Wanawake wapenda sana wanaume laini laini wale wapenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliingia nyumbani kwake akamwambia Nana Aisha, la yadkhulu alaikum hadha, asiingie kwenu huyu, fa innahu yuqbilu bi arba'in wa yudbiru bi arba'in, huyu akija huja na ukan zile, yani ile mijana ume miborohoa manake mili yao haiko stable, huja na ukan zile, yani makundo makundo, huwa huku mbele na makundo na huku nyuma amekundana mapliti mapliti tele. Sasa asiingie. Na ilikuwa ni mukhannith, si khanithi. Katika lugha ya Kiarabu khanithi si shoga. Khanithi ni ule mwanamume ambaye homoni zake zamili sana katika kiume. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba wanaume lakini wana homoni za kike, na kuna wengine wameumbwa ni wanawake lakini wana homoni za kiume. Utaona mara watakuwa na ndevu mbili tatu kama jogoo, huwa zile homoni za kiume zimekithiri kwake yeye. Ni mwanamke yeye kisawasawa, hana tofauti, lakini ana yani kidogo kidogo ukimwona hata shoulder zake zimekaa kiume kiume, hataki kupa mkono. Zingine huwezi ukiambiwa wewe umepigwa na bondea, ambia mke wangu, ona haya hata kunena ni mke wako, manake mkono wa kisawasawa. Huwa ni mwanamke lakini ana homoni za kiume, na kuna wanaume wana homoni za kike. Sasa wale ndio huitwa mukhannith, ni wanaume walo legea legea, hawayafanya kitendo cha kaumu Luti, afanyao huitwa Luti Kiarabu, haitwi khanithi. Sisi Waswahili ndio tusikia khanithi wahid, lakini khanithi Kiarabu si shoga, ni mwanamume ambaye ana hormone za. Sasa hata huyu haruhusiwi kisharia kwamba atangamane na wanawake, la. Sasa huyu anayejibadilisha ndo hafai kabisa kabisa. Sasa kuna na kiumbe aina ya tatu Mwenyezi Mungu amemuumba, ana ala mbili, ana ala ya kike na ana ala ya kiume, na ala ya kike iko chini kwenye ala ya kiume, yani iko katikati baina ya haja kubwa na haja ndogo. Sasa huyu huitwa khuntha. Huyu hapewi hukumu ya mwanamume wala hapewi hukumu mpaka abainike. Wanawake hatangamani nao na wanaume hatangamani nao. Manake maana kuitwa khuntha ni kwamba lam yattadhih ba'd, bado hajajulikana. Mara hungia hedhini, mara ala ya kiume hufanya kazi, mara hujisikia hamu upande wa kike, imekuwa haeleweki, mara huwa joto, mara huwa baridi, mara joto. La, tutamwambia wewe subiri mpaka kujulikane moya mawili. Ukisema sasa siingii tena hedhini, Nimekuwa mwanamume kisawasawa. Tutakwambia sasa wewe hukumu yako ni si khuntha tena, ni mwanamume. Sema siku hizi mimi napata hedhi tu na ala ya kiume haifanyi kazi, lakini nani atakwenda kumuoa? Umuoe mwanamke lakini wamuoa una ala kama yako, au utakwenda kumuoa kweli? La haula. Lakini ni wako watu wanahini haswa Sharka Asia, wako wengi sana sehemu za mashariki ya Asia, sehemu za kina Indonesia, Filipino, sijui Singapore, huko Sharka Asia wako wengi sana. India, upande wa mashariki mwa India wako. Sasa huyu pia hafai, sema au si mwanamke, lakini hayawa mwanamume. Lazima yule atakaye kutuhutubia awe ni mume yaqinan. Kadhalika ni sharti yake lazima awe na tahara, awe ametahirika na hadathi, awe ametahirika na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kadhalika ametahirika na najisi, asiwe na najisi. Kadhalika amejistiri, hafai kutuhutubia na yeye tupu, la. Kadhalika ni sharti akhutubu kwa kusimama. Kama tutamuuliza wewe kuswali, waswali kwa kusimama au waswali kwa kukaa? Asema mimi naswali kwa kusimama, na kuhutubu lazima akhutubu kwa kusimama. Kama mimi naswali kwa kukaa, basi na khutba atahutubu kwa kukaa. Sasa akhutubio kwa kusimama, kisha baada ya hutuba ya kwanza ufanya nini? Hukaa. Sasa na yeye huyu khutubu kwa kukaa, akimaliza hutuba ya kwanza afanye nini? Atanyamaza tu, hatumwambii lala. Yani yule anayesimama hukaa kuonesha kwamba amemaliza hutuba. Sasa huyu aloanza hutuba kwa kukaa atatofautisha vipi baina ya hutuba ya kwanza na pili? Kwa kunyamaza, atanyamaza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anyamae, kisha aanze hutuba ya pili, lakini hatumwambii ati badilisha mkao. Kadhalika lazima muwalatu bainahuma, kufuatane baina ya hutuba ya kwanza na ya pili kwa namna ambayo kwamba itaonekana kwamba hizi hutuba ziko pamoja. Kwa mfano, mtu amemaliza hutuba ya kwanza akanyamaza akanyamaza kama robo saa mpaka tukaona hataki tena kuhutubu, mara ewe akakumbuka kwamba yeye hutubu, akitaka kuanza tutamwambia anza tena ya kwanza, kwa sababu umeweka gapu iliyokuwa ndefu sana. Haitakiwi kuwe na gapu ndefu urfan. Kawaida baina khutba ya kwanza na ya pili, kawaida imamu ule khatibu hunyamaza kiasi gani? Haikuwekwa limit, na ni uzuri ule khatibu asome kul wallahu baina ya zile khutba mbili. Kadhalika alisma'u, ule khatibu sio khatibu aje asimame hapa akhutubie watu, watu hawasikii chochote. Hai, lazima alisma'u, kuweza kuwasikizisha. Kama wenyewe hawasikii masala ni mbali, lakini lao tukauliza, lao ingekuwa watu hawana matatizo ya masikio na sauti atoao huyo khatibu wangemsikia? Sema wangemsikia, yatosha. Au kwa bahati mbaya khatibu hutoa sauti, hakuna spika na kumewashwa na janareta, na majanareta ni haya, hakusikizani, watu wote ulisikia janareta hawamsikii khatibu. Lakini tutauliza swala, lao si hili janareta wangemsikia? Sema wangemsikia, yatosha. Kadhalika lazima zile khutba, na hapa ndo jamanini nataka nifahamishe muhimu, lazima khutba mbili ziwe ndani ya wakati wa adhuhuri. Baadhi ya misikiti jamanini yakosea sana. Saa 6 huku kwetu, saa 6 huku kwetu Kenya bado wakati wa adhuhuri. Yoyote atakaye kuanza ndiyo khutba saa 6 kamili atakuwa amekhutubu nje ya wakati. Tufahamu vizuri, saa 6 huku kwetu bado wakati wa kuadhiniwa dhuhuri haujaingia, sababu saa 6 huwa ndio waktul istiwa, jua ndo limelingana na adhuhuri mpaka lile jua lianze kufanya nini? Kupinduka. Sasa aanzae khutba kama khutba, Maana pengine mtu ananiambia mbona wewe hapa shibu huanza saa 6? La, mimi shibu huanza ya Kiswahili, ile si khutba. Pale juu sasa mambo yako pale juu. Lakini kuna watu waki saa 6 ikishaadhiniwa yeye hupanda kabisa mimbari, bado wakati haijaingia, sababu Mtume hakuhutubu ila baada ya kuingia wakati wa adhuhuri. Kwa hiyo ukijua msikiti fulani khutba wanaanza saa 6 na ndiyo khutba yao, jua wao wanahutubu kabla ya wakati, haisihi. Kadhalika ile swala, zile khutba zote zisitoke ndani ya wakati. Lao mtu tukafaradhia akakhutubu akakhutubu akakhutubu, siku hiyo akawaamulia watu hamutoki na leo msikitini, siku zote hamji, leo nimewapata, leo ngoja leo. Maana kuna kiswa kimoja, kuna bwana alifungua zoo, hadiqatul hayawan, sio yaitwa zoo ha? Akaweka kuingia shilingi 1000, kila jao 1000, hakuna ingiao. Akapunguza 900, hakuna ingiao. Akapunguza 800, hakuna, mpaka akaweka 100, hakuna ingiao. Akaandika kuingia bure, watu wakayazana tele. Akafunga mlango, kisha akafungua, akamfungulia simba geti, akanena kutoka 1000. Simba huku ameatwa wazi, watu wataka mlango, lakini sasa kuingia ilikuwa mbure, kutoka shilingi ngapi? Wate watu walipa, wambia nyinyi mfanya mjanja, ngoja mimi mmewategea man. Sasa na huyu khatibu kila siku watu hawaji msikitini mapema, wajao watu wawili watatu, tena wazee. Vijana wakija tena vijana hungojea wakisikia pale inna Allaha yaamuru bil adli, kutakimiwa sasa hao. Inna Allaha yaamuru bil adli, akaanza tena upia, twende. Jamaa kuingia msikitini akaona ngoja leo ni wape yangu yote. Ikiwa atarefusha ile khutba mpaka itoke kwenye wakati, haitosihi, lazima waswali ya dhuhuri. Kwa hiyo hizi khutba zina khutba ni lazima iwe ndani ya wakati wa dhuhuri, na swala ni lazima iswaliwe ndani ya wakati wa dhuhuri. Kadhalika hii ni swala ya Ijumaa ina mambo ambayo kwamba ni sunna kwa swala ya Ijumaa. Na wallahi jamanini, sisi Waislamu twasikitisha sana. Ijumaa tumeitupa kiasi ambayo kwamba yani kama vile alivyosema Sayyidina Umar alivyoambiwa na ule Myahudi, awaambia nyinyi muna siku mumepewa, lao ile siku ingekuwa kwetu sisi basi tungeitukuza vibaya sana, lakini nyinyi Waislamu hata hamuitambui siku ya Ijumaa. Kuna adabu ambazo kwamba zatakiwa, kuna sunna ambazo kwamba zatakiwa. Kwanza, kuoga kwa ajili ya Ijumaa ni sunna siku ile ya Ijumaa, kuoga kwa ajili ya kwenda kuswali Ijumaa. Na hapa napenda nitofautishe, kuna kuoga siku ya Ijumaa na kuoga siku ya Idi. Siku ya Idi ni sunna kuoga kwa ajili ya Idi, hata kama hutaki kwenda kuswali ni sunna uoge. Na maana ni sunna kuoga kwa anaye kwenda kuswali siku ya Idi, ni sunna kuoga kwa wanawake waliokuwa kwenye hedhi, ni sunna kuoga kwa wanawake waliokuwa kwenye nifasi, ni sunna kuwaogesha hata wale watoto wadogo kwa ajili ya siku ya Idi. Lile josho ni la siku. Kinyume na Ijumaa. Ijumaa ni sunna kuoga kwa atakaye kwenda kuswali. Kiwa wewe hutaki kwenda kuswali, hakuna sunna kuoga. Tumefahamu hapa tofauti. Josho la Idi ni kwa ajili ya siku, hata kama hutaki kwenda kuswali sunna uoge. Na josho la siku ya Idi, josho la siku ya Idi huingia baada muntasafi layl. Josho la siku ya Ijumaa huingia baada ya swala alfajiri. Kwa hiyo lao ukioga kabla alfajiri kwa nia ya Ijumaa, la hupati. Kinyume Idi, Idi weza kuoga hata kabla alfajiri kwa ajili ya Idi ukapata. Kwa hiyo ni sunna, na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyokuwa kwenye Bukhari, asema idha jaa ahadukum ila aljum'ati falyaghtasil, akija mmoja wenu kuja kuswali swala ya Ijumaa na aoge. Na hadithi iliyopokewa Na Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tawaddaa yawmal jum'ati fabiha wa ni'am, fabiha wa ni'mat, atakayekutawadha kwa ajili ya Ijumaa amefanya jambo zuri. Lakini waman ightasala, na atakayekuoga, falghuslu afdalu, kuoga ni bora zaidi. Bal wanazuoni wasema madhumuni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuambia man ghassala waghtasala, mwenye kujiosha na akasababisha na mwenzake kuoga, kwamba ni sunna ule usiku ya Ijumaa ujisababishie wewe kuoga na umsababishie mwenzako kuoga, yani umsababishie mke wako, kwa maana usiku ule mufanye tendo la ndoa. Kwa hiyo wale wapendao siku ya Sakadei waitangulize, wapate ile sunna ya usiku wa Ijumaa. Hii hadithi wanazuoni wameifasiri kwamba man ghassala waghtasala, yani mwenye kujiosha yeye na akamsababishia mwenzake naye ajioshe, yani yeye kuoga na akamsababishia mwenzake kuoga, yani wewe ukaoga na umsababishie na mke wako apate aoge. Kwa hiyo wakasema ni kama ishara Mtume ameshiria kwa mbali kwamba ule usiku wa Ijumaa watu na wao wafanye jambo la kuwasababisha kuoga. Fanya jambo kwa kusababisha, hata kama mke wako uko kwenye ada, zengea namna nyingine, we mwenyewe utayua, kila mmoja ana ndia zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Aisha alipokuwa akiingia kwenye hedhi, na Aisha sema alikinambia mimi ittaziri, yani kama kwa lugha sasa vaa pampers. Maana yake mahala palipozuiliwa mahala pamoja tu. Tumezuiliwa wanawake wakiwa kwenye hedhi kuwaingilia tu. Isna'u kulla shay'in illa nikah, Mtume asema fanyeni kila jambo ila kumuingilia tu, simuingilie. Na kuna watu wake zao wakiwa kwenye hedhi kama Mayahudi. Mtume swalla sallam, maana kusema haya kwa sababu masahaba walisema Mayahudi wake zao wakiingia kwenye hedhi, lam yuakiluha walam yusharibuha walam yujalisuha walam yunawimuha, hawali na hali na mke wake. Manake wao watu kwa mwanamke akiingia kwenye hedhi ni mkorofi, uko kwenye siku za ukorofi, basi hali naye hata kupikiwa chakula hataki kupikiwa na mkewe, halali naye, hakai naye, hata maji hawezi kumpa. Sasa Mtume akatwambia tuwakhalifu, akatwambia fanyeni kila jambo illa nikah, musiwaingilie. Na wao pia wanawake, na wao kuna wanawake wengine wewe ukiingia utatambua kwa kwenye hedhi, manake ukimtokea tu nyee zimefumuka fumuka, zimekaa makosa makosa, utafikiri ni ule jini wa alfajiri. Haitakiwi. Hedhi iko mahala pamoja, si mwili wote, itengeze tengeze, ila ikiwa ana sababu ya kisharia. Wengine mili huwa furafura, mili huwa utungu utungu, hapo masala mbali. Lakini ikiwa hana tatizo hilo, si makosa ajipambe, ajifukize. Ni mahala mafulani, ikifika mahala fulani mwambia la, huku road close, sio wazimeandikwa namna hiyo ha? No entry, basi andika tu no entry khalas, ayue kwamba huku tu no entry basi, lakini kwingine kokote kama barabara hazipitiki, ruka kwa ndege tembea yuyu, bora ndege yako isiwe niyo ya Ethiopia tu ikaenda ikaanguka, na sallallahu salama wal afia. Kwa hiyo ni uzuri siku ile ya Ijumaa mtu astarehe na mke wake. Kadhalika uzuri ni uoge wakati wataka kwenda msikitini. Ile wakati wewe wataka kwenda ndio uzuri uoge. Kwa nini ikawa ni uzuri uoge wakati ule wataka kwenda? Kwa sababu ni uzuri ukiwa umekwenda msikitini uwe huna harufu ambao kwamba utaudhi watu. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitunga, angalia Uislamu namna unavyotunga. Angalia Uislamu unavotunga environment, hata mazingira yatunga. Alikataza haswa akasema, man akala min hadhihi shajara, yani albasalu wathaum, mwenye kula mti hunu kitunguu saumu na kitunguu maji, fala yaqrubanna masjidana hadha, asije msikitini. Yani ukila kitunguu kibichi au kila thaumu mbichi au kila papa, oh, umekupiga papa huko ukia msikitini, watu yani kuudhi watu wewe. Kwa hiyo ukila kitu chenye harufu ya kutukiza umeruhusiwa swala ya jamaa usende ukaswali msikitini. Swala ya Ijumaa pia umeruhusiwa usende ikiwa humekosa cha kuondoshea. Kwa hiyo ikiwa harufu ni kwa kula, je, ikiwa we mwenyewe wanuka majasho, watoka kibaruani unuka majasho, huyulikani hata ni papa aina gani, papa wote wamekusanyikana kwako, usiudhi ndani wako. Watu wamekuwa husikiza khutba huku kunani, au asikiza khutba uchemua kama nini, che che che. Manake wengine ukiketi nao zile harufu zao hukuchemuza. Hata nakumbuka kuna kiswa, kuna mbadui, wajua wale wabadui wale wafugaji huwa sana na wao hunuka kama harufu ya wale waketeo mashambani, hunuka harufu ya wale hayawani haswa. Sasa alikuwa na binti ajai kuposa, ana beberu moja la mbuzi la nguvu, humwambia ingia kwenye ile tundu lile, ukikaa usiku mzima, asubuhi nitakuozesha binti yangu. Ajua kwamba wewe mwanamume waweza kustahimili hayawani. Sasa aingiao muda nusu saa tayari mafua kibao, cha, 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 cha. Utoka yeye mwenyewe. Siku hiyo akatoka mbadui hoko naye mambali zaidi, akaya akiwekwa, baada ya dakika 5 siku yule mbuzi che, mbuzi ukoa kwake mbuzi akashikwa na mafua. Ule mzee akiwa mwana mbuzi mafua tabani, kamasi mtoka, mbedui uketizie tu makini. Yani lile bedui hunu kama beberu, mpaka lile beberu pia limeshindwa. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa ukia siku ya Ijumaa kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uoge, ujisafishe, thumma yamassu minatibi ma wajad, utukue katika mafuta kiasi kile ulionacho uipake. Na hapa napenda kutanabahisha mafuta ya wanaume na mafuta ya wanawake. Kiulimwengu mafuta yenye harufu nzuri ya kike kushinda ya kiume, na nafikiri siyui, nafikiri ya kike ni ghali kushinda ya kiume, ya kike ni ghali kushinda ya kiume. Lakini kisharia mafuta ya kike yatakiwa yaonekane, yasinukiwe. Yaani uwe waona mwanamke ameitia mafuta lakini husikii harufu. Mafuta ya kiume hayatakiwi yaonekane, lakini uwe wasikia. Lakini siku hizi ni kinyume, wanawake ndo wanukiao, na haswa wakitoka wapenda mno kunukia. Makosa jamanini, wanawake, hela punguzeni. Mwanamke ameambiwa anukie harufu nzuri akiwa nyumbani. Tena wanawake wengine husikitisha, mafuta ya kutoka ni ghali kuliko yale atiao ndani ya nyumba. Yaani mafuta ya mumewe ni ya rahisi kushinda mafuta ya kutumia kwenda matangani. Kwa hela matangani pia mafuta mazuri. Wanawake wamezidi jamanini, sadala. Yaani yeye ananu mafuta haya ya mume wangu, ukimuuliza atakwambia amenunua 3,000. Na haya ya harusini elfu ngapi? 13,000. Harusi. Lakini na sisi wanaume pia stahili sangine. Wallahi jamanini, kuna wanaume wengine wake zao huwapambia, wake zao huwafukizia, wake zao yeye akiingia akiwa nde hana hamu ya mke, akiingia nyumbani ana hamu ya mpira. Ikiwa si mpira ni simu. Makosa jamanini, wallahi ni dhulma, dhulma haramu, wapata madhambi mwanamke. Kwa hiyo wanawake wana haya, hawezi, si kama wewe waweza kumwambia kwa upea, mke wangu leo najisikia. Mwanamke ni taabu, mpaka mke mpaka akikwambia anajisikia, jua basi hoyo metaja Mungu si huyu karibu mara ngapi ndo hilo neno likamtoka.
Wewe pengine umekuya na nakhwa yako, utamwambia kwa upe kwa upe, pengine huko huko kwa simu, bwana ni yao, tayarisha tayarisha huko, nikia nidirike chakula tayari mezani, wewe umeshafahamu ni chakula gani. Lakini mwanamke hawezi kupiga simu kwambia mume wangu ndoo hela huku hichi chungu hutokota kweli kweli, hawezi. Lakini wewe umekuya umemwona mke wako umeipamba, hakuzisaza, imekuwa kama kiboksi cha omo, kila rangi anazo yeye. Wewe kisha tu ukiingia, hebu fungua TV. Au umekuya nini, Manchester imefungwa na Arsenali, ziko yu, hutaki hata kusalimia. Wallahi madhambi, madhambi. Wallahi kuna wanaume namna hiyo, akifungwa yeye na yeye humfunga mkewe, mke akalala na majonzi yote. Wallahi ni makosa. Mke amekupambia, mke ameingia choni, ameitengeza. Na wanawake ni hawa, akiingia choni uketi na itikafu saa zima hukutengezea wewe, kisha ametoka miskini amekula patupu. Haifai, haramu. Tena Ibn Abbas alipouliziwa kuhusu hadithi kwamba mwanamume yoyote atakaye kumwita mkewe na ate kupika hata kama uko kwenye tanuri, akaulizwa, je, ikiwa ni mwanamke kumwita mwanamume? Akanena ni mara mbili. Akaulizwa kwa nini? Asema kwa sababu mwanamke hatokuita ila ni kweli hana option. Kwa hiyo mwanamume sangine waweza kufanya ni kumhada ule mkeo tu asitambue kama umekwenda huko nje watoka kwa mke mwingine, au sio? Sisi wanaume twayuana. Waswahili kwambia Waarabu wa Pemba uyuana. Manake wewe weza kuwa kumbe watoka kwa kijike kingine huko, ukie nyumbani ukaifanya una moto ni nini, utaka mkeo asikushike mita. Humwada sizita ndaro huadana safari, wewe ukiingia, mke wangu nipeze yeo mimi na wewe, kumbe wewe handa kutoka huko. Lakini sasa ukifanya kwamba ati umechoka, mke atanda. Sasa mke lakini hawezi kukwambia ila ni kwamba khalas hamia alwatis, tano imeshashika moto taabani. Sasa wewe hela zile saini zisome, umekuya mkeo umekupambia, umewekewa yasmini upande fulani, umepatiliwa marangi. Hey, hela mwanamume, jamanini, tusiwadhulumu wake zetu. Wallahi mashtaka mengi utakuta waume haswa hizi zitu ziwili ndo sasa zimeingia zimeharibu, mipira na nini na simu. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake aliandika barua akawarudisha watu kwenye jihadi ambao wako mbali na wake zao muda wa miezi 4, akasema wawate jihadi warudi wabadilishe oil. Na ni baada ya kuwa alipita kwenye nyumba akamsikia mwanamke usiku za baridi mivua, mwanamke hutokwa na maneno sema, lao sikumcha Mwenyezi Mungu na kumheshimu mume wangu, hichi kitanda leo kingepata habari, manake ningeita mwanamume akakitingisha kisawa sawa hichi kitanda. Sayyidina Umar akaenda akamuuliza binti yake Hafsa, Hafsa, kweli nyinyi wanawake mwaweza kuwastahimili kuwa mbali na waume zenu muda gani? Hafsa akamtajia muda fulani huanza kupungua ile subra, muda fulani huzidi kudhoofika, muda fulani hupotea, muda fulani hupasuka kama mwandazimu, miezi 4. Na ndio kaona eda halikuzidi zaidi ya miezi 4 na siku 10. Baada ya miezi 4 na siku 10 mwanamke huwa hali si hali. Wewe kila siku kazi, stresi, huna raha, huna wasa, umemwekea nini kijana cha watu nyumbani? Kwa hiyo mtu aweza kustahimili ndaa, mtu aweza kustahimili joto, lakini mtu hawezi kustahimili matamanio. Matamanio ni kitu kibaya sana. Na afadhali mtu ayue hana mume, lakini yeye ana mume ndani ya nyumba, lakini mume lenyewe ni hilo, yeye hamu yake ni mipira, hamu yake ni simu, hamu yake ni kazi. Haramu kufanya mambo namna hiyo, apata madhambi. Ndio Sayyidina Ibn Abbas asema yeye yuwapata laana mara mbili, sababu ule mwanamke mpaka kukuonesha ile aliyokuonesha na kukutaka lile alitakalo ni kwamba hali yake nzito. Na pili, mimi na wewe twaweza kwenda kwa una mke mwingine kiwa hukuridhiwa, ukienda kwingine ukastahimili, yendewa. Kwa hiyo saa ingine tunene ni kweli Wanaume wengine ndo huwa ni sababu. Hatumwambii mwanamke nenda kinyume na mumeo, lakini saa ingine sisi ndo husababisha wale wanawake waende kinyume. We huna nafasi, we wafikiria mwanamke kumpa kadi ya ATM ndo ushamaliza kila kazi, kila neno. La, kuna mambo aweza kusaidiwa na ndugu yake, aweza kusaidiwa na mamake, aweza kusaidiwa na kakake, aweza kusaidiwa na babake, lakini kuna jambo hakuna aweza kumsaidia ila wewe mumewe, na wewe huna nafasi, na wewe huna fikra, na wewe huna mawazo. Angalia sharia imemruhusu mume mwanzo wa kuoa siku 7 aswali nyumbani. Kwa nini? Amhudumikie binti ya watu. Ikiwa ni mke mkuu siku 3 keti nyumbani muhudumikie binti ya watu. Kuna watu keti miezi 4. Imam Shafi anena siku 4 si halali, yani ni makosa siku 4 muketi kitanda kimoya na hamuna sababu yoyote, basi humuulizi mwendani wako, ila wenyewe mmeshayuana kwamba alhamdulillah mukifunga sunna ya mwezi ile sunna katika mwezi mkifunga siku moja hutosha kupunguza yale machofu. Haya, hii maelewano, lakini la yatakiwa mtu waambizane haswa, mke wangu mimi kadhaa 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 kadhaa, lakini ikiwa wewe huwezi kustahimili, mimi niko tayari. Wallahi wanaume, kesi nyingi twazipata kuhusu sisi wanaume namna tunavyowadhulumu wake zetu. Hii kesi nyingine wateni yoni waingilie nyinyi wanaume. Mwanamume hukupewa ruhusa kisharia kumwambia mke wako sitaki uzae, hakuna katika sharia. Yaani wewe umekwenda kuoa kwa siri umwambie mke, lakini mimi nitaoa na wewe, huna ruhusa kuzaa. Kwa nini hana ruhusa kuzaa? Kwa mimba haramu? Yaani je, mume ameruhusiwa kisharia kumwambia mkewe siko radhi unibebee mimba? La. Bal sikiza kwa makini wewe mwanamume, sikiza kwa makini. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuweko family plan, lakini family plan iliyokuweko ilikuwa ni moja tu na ilikuwa haina maradhi. Hizi family zilizoko plani zote zina matatizo. Family plan iliyoko mmoja tu ndo na Mtume aliikubali, haina matatizo, ni moja. Ni wewe ufanye tendo na mke lakini umalizie kwingine. Yaani kwa lugha sija kwambia kwingine ukaenda ukauliza ni mdomoni ni wapi, umalizie nde. Tumefahamu? Yaani wewe ustarehe na mkeo lakini kumalizia umalizie nde. Hii yaitwa al-azl. Masahaba wasema kunna na'zil wal wahyu yanzil, tulikifanya azli sisi. Azli yani ni kustarehe na mkeo lakini ukamalizia nde na wahyu uteremka na hatukukatazwa. Na masahaba walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, je, hii ni alwadul khafi? Ndiko kule Mwenyezi Mungu alosema wa idhal mauudatu bi ayi dhanbin qutilat, ule mtoto kuuawa, je, huku kumwaga nje ni kuua watoto? Mtume swalla sallam asema lau Mungu amepanga kuumba utatoa wende. Lau Mungu amepanga ule kijana awe, ukijisahau yawa umeshatapika, kuisha, mimba imeshaingia. Kwani mimba ina kazi mpaka ishindikizwe? Wale wazao na haramu hakupanga kamwe, kwambia hatafanya kisha tamalizia, kishtuka amemalizia kote, melala na haswa. Ha? Sasa haya masala ya kustarehe na mkeo umwaende, wanazuoni pia wameweka sharti. Sharti gani? Mpaka mke mwenyewe aridhie, kwa sababu ile pia ni haki yake. Ile kumwagiwa ndani ule mke ni haki yake, ni yeye akwambia mmekuruhusu, kwa sababu yeye pia kwake ni starehe ile. Angalia wewe umwambie mimi sitaki uzae na mimi, au mlazimishe lazima tuvae mipira. Ehe, mumelazimishana kwenda kupima, bwana twende tukapime, hasitaki kupima. Mume wangu twende tukapime, sitaki. Basi sisi tutastarehe na wewe, tutastarehe na mipira, sawa. Mume ni lazima akapime ikiwa mke amemhitajia kwenda kupima, na mke ni lazima akapime ikiwa mume amemhitajia kwenda kupima, sababu wakati Mume, kwani mke wangu wewe wanishuku mimi? Sikushuku umekwenda nde na kushuku hoyo ulomuoa, mimi siamini. Wewe umekwenda kuoa mwingine, mimi siamini, mimi najiamini na wewe umejiamini. Sasa kwa kuwa kutoka shakani tujitukue mimi, wewe na yeye, twende tukafanye nini? Tukapime au tutumie kinga. Hutoni tokulia janga hoko taka hoko kakazitupa kwangu. Wewe oa utakao, lakini ukioa mwanzo utakwenda kufanya nini? Hii ni sharia. Lakini mwanamume amwambie mke wake, mimi siko radhi uzae na mimi, kula wewe family plan, usimlishe mkeo. Huwezi kumlazimisha mke akale tembe au akapige sindano, huwezi. Na kadhalika mke si halali kufanya family plan bila ya idhini ya nani? Ya mume. Manake kuna wanawake wengine wakorofi, mume miskini huinuka usiku akaswali tahajjudi akaomba dua, kumbe mke amemtilia speed governor. Mwambie speed governor enkula coil sio? Wewe humaliza spidi gari kwa 80 tu. Wewe unuka usiku ukasoma madua, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii ni dua nayo mujarrab, hii ni dua mujarrab ya kupata kijana. Rabbi la tadharni fardan, uisome katika sijida hii. Na kiwa we kila ukitaka kuoa au hupati mume, soma dua ile ya Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Angalia Mwenyezi Mungu anena hii baada ya hii dua, fajaathu ihdahuma, moja kwa moja aliposema tu Rabbi inni lima anzalta, ya Rabb lima anzalta ilayya min khairin faqir, uliponteremsha hapa kwa khairi yoyote nahitajia mimi, akalikuwa nahitajia mke wewe. Fajaathu ihdahuma, hapo hapo akajiwa na mmoja wa wanawake, twende so taka khairi wewe, twende, huitwa kuna khairi. Kwa hiyo ukikariri dua hii utapata mke, na kama unaye mmoja ataka pili, kariri. Shauri yako sendoka nitaya mimi kisha mimi simo. Taambiwa usende tena darasa lile ule. La, ni dua wanazuoni wametuambia mwenye kutakabali si yeye, kwani mimi kazi yangu kutakabali? Atakaye kutakabalia nani? Na mlaumu Mungu asinilaumu mimi. Kwa hiyo wanaume jamanini, lazima tujue haki zetu. Wewe haki yako ni ipi? Usimkataze haki yake yeye. Kuna haki ni zao wao wanawake. Kadhalika katika siku ya Ijumaa ni sunna atazayunu, kujipamba, kujitengeza. Yani siku ya Ijumaa ni sunna tujitengeze kwa kuvaa nguo bi ahsani thiyabi, walbidhu aula, na kuvaa nguo nyeupe ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ilbisu min thiyabikum albidha, pendeni kuvaa katika nguo zenu nyeupe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikupokewa aliwahi kuvaa kanzu rangi isokuwa nyeupe. Sisi huvaa tu, lakini Mtume kanzu kama kanzu alikivaa juba la rangi, lakini kama kanzu ilikuwa havai ila rangi nyeupe. Juu ndo akivaa juba rangi tofauti tofauti, lakini ndani alikivaa kanzu, alikiivalia kanzu rangi gani? Nyeupe. Na wanazuoni wamezungumzia faida ya rangi nyeupe nyingi sana, na mmoja alozungumzia ni Imam Shafi, asema huleta waswaa, rangi nyeupe huleta ukundufu, rangi nyeupe huondosha wasiwasi. Ukimwona mtu vaa rangi nyeupe yua hana tabia ya wasiwasi. Ukiona wasiwasi wewe vaa nguo nyeupe. Lakini huku kwetu nazo nguo nyeupe huvalika. Honda ikipiga bresi hukutolea moshi mweusi. Ukirudi nyumbani mwambie toka gereji, wewe toka msikitini, umwambie ni Honda, atakukubalia wapi? Wewe toka kwa mama ntilia wewe. Na ni uzuri kuvaa kanzu nyeupe na iwe ni kanzu, lakini wewe ndoo msikitini Ijumaa pengine utakuta wenye kanzu wazee wazee tu, vijana si sana. Kwani ukitukua kanzu kazini itakuongezea nini? Lakini wewe kuna watu huona haya haswa akivaa kanzu ataitwa shekhe. Kuna watu haswa akivaa kanzu umekuwa shekhe sasa, la haula, si haswa afadhali kuitwa shekhe kama kuitwa msela. Wallahi kuna watu hucha kuitwa majina wema, watu wema. Yaani mtu akibeba tasbih ambaye siku hizi imekuwa mtu wa tablighi. Si mtu wa tablighi mimi. La haula wala quwwata. Sasa tukuite nani? Si haba ukiitwa mtu wa tablighi. Kwa hiyo maana kuitwa mtu wa tablighi, yani wewe kazi yako ni kubalighisha neno la nani? Allah.
Alhamdulillah, nena inshallah Mungu anijalie. Umekuwa shekhe, Mungu anijalie. Lakini wewe ucha kuvaa kanzu usiye ukaonekana, au kivaa kanzu kunani umealikwa yeo. Manake sisi kanzu ni kuna harusi, mashallah, kwenye harusi ukuti watu na suruali. Lakini swala ya Ijumaa utakuta kama iliambiwa, ili kuna hadithi imenena kwenye harusi musende bila, na sisi Ijumaa ndo yatakiwa tena, yatakiwa kanzu tena iwe nyeupe, kisha kanzu nyeupe na kofia, kisha ukiweza zaidi na kilemba. Hayo kiemba utaniambia ustadhi utatuvalisha ziemba. Haya, sivae kiemba basi angalau kanzu. Siku na hapa napenda niwatanabahishe, naona time zimekwisha. Kuna tofauti ya Ijumaa na Idi. Siku ya Idi si sunna nyeupe, sunna ni kuvaa nguo ya ghali. Ile ya ghali sunna uivae siku ya Idi. Siku ya Ijumaa sunna ni nyeupe, hata kama ni ya mtumba, lakini iwe nyeupe. Tufahamu hapa, Idi si sunna rangi fulani, sunna ni kuvaa nguo iliyokuwa ya ghali siku ya Idi. Siku ya Ijumaa sunna ni kuvaa nyeupe, rangi nyeupe ndiyo sunna. Lakini wengine sasa huyana nguo si nyeupe tena, wakayana nguo za mipira, ikawa mtu akiswali nena kesho pambana nao tena sisi hawa, yeye uko ndani ya swala la haula. Alosababisha nani? Pole waliokuwa na fulana za mipira, ni mada imekuya, sikuwapangia. Sisi neno ule ustadhi siku nikivaa fulana ya mpira sendi tena darasa lake. Umebahi kunikumbusha mada, si haba. Mungu akujazi kheri. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia kuswali nyumbani kwake kwa Nana Aisha, kukawa kuna pazia ina mifuo mifuo, akamwambia amituha anni, niondosheni hii nguo msiiweke tena mbele, sababu ina michoro michoro, nitaka nikiswali nisione kitu. Na ndio kaona uzuri kibulani kusiwe na makalenda, kusiwe na saa. Mtu zingine uswali angalia, ai mama mmechelewa, yotawahi jamaa ameshafika holi saizi. Wallahi sisi bwana katika swala wallahi zishawishi tumewekewa zingi, haitakiwi huku hata kibula hakitakiwi kiwe na rangi rangi, kiwe na rangi ambayo kwamba itakuwa ni same na ule msikiti, isiwe rangi tofauti ya kuweza au kuandika zile aya. Mwingine ndo hutwali twali pale inna annal masajida, we uswali we usoma. Sasa ni wengine nguo sasa uangalie haya, sasa upate na hawa wavao muharo. Muharo yani ni nguo ya yu haishikani na ya tini, akisujudu ya yu hupanda na ya tini uzidi kushuka. Sasa yeye huwa hung'ang'ana kuziteremsha zote mbili. Sasa huyu aliyoko nyuma yake mmemshughulisha na huyu aliyoko nyuma, atamani amwambie si uziate. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia khudhu zinatakum inda kulli. Nikupe kisa cha mwisho. Kuna kijana babake siku zote amwambia akitaka kwenda msikitini, wao fanya kazi ya gereji, akitaka kwenda msikitini mwambia mwanangu, si ubadilishe nguo. Ah, kwani hizi zina nini? Ah, mwanangu badilisha twende msikitini. Ah, baba hizi hizi hazina neno. Ule baba unaye kwa makini. Basi ule baba akaalikwa harusi yeye na mwanawe. Siku hiyo wakifika msikitini, ule baba akatoa kadi akampa ule mtoto akamwambia, bana, tukitoka tutakwenda harusini. Ah baba, nitakwenda hivi, ngoja nikabadilisha. Akamwambia mwanangu, holi ukabadilishe. Kwa Mungu nguo hizi hizi huoni haya? Huoni, humuonei haya Mola wako? Angalia, wataka kwenda holi, umeona hizi nguo hazistahiki, na holi wenda ukula tu wewe, hendi kutoa hutuba, hendi kutoa wadhi, hendi kuoa, hendi kuozesha, wenda ukula tu. Kwani hizo nguo zitakukataza usile? Ah, lakini watu baba, humuonei haya Mungu humuilia na nguo hizo, holi hushindwa kwenda na nguo hizo. Ule kijana kuanzia siku ile ikawa mwenyewe akitoka akimaliza gereji huoga, lakini baba alimtukulia kwa hikma, kwa hikma. Hakuna kitu kama hikma. Waman uta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu na sisi atupe hikma. Ukiwa na hikma, wallahi umepewa kitu kikubwa sana. Naona baada dakika moja, sio?
Nimalizie kisa cha hikma. Kuna rafiki yangu huishi Ulaya, huishi Uingereza. Sasa ule rafiki yangu nyumbani kwake kuna na nyumba ya mzungu, wao Waislamu, kule kuna na kijana na yeye ana na kijana. Sasa wale vijana wamekuwa marafiki sana, wamekuwa huyu kijana huyu henda kwa ule na ule kijana ule huya kwa huyu. Sasa ule kijana cha kizungu akia huku akitaka kuingia choni, akiingia choni huona kuna kopo la mai. Akamuuliza ule mwendani wake, hili ni la nini? Akamwambia, sisi tukimaliza kuingia haja hutumia maji tukajitambia. Oh, ule kijana akaipenda fikra kama ile, akaenda kanunua kopo, akawa akija huku nyumbani kwao akitaka kuingia choni, mwanzo huingia shawa, kwa sababu kule choni cha toilet sio itwa ile choo cha haja kubwa ngulo hiyo toilet ha? Na hii haja ndogo bathroom ha? Bathi ya kuoga ndio hiyo choo haja ndogo, si ndogo kuoga haja ndogo bathroom. Ehe, haya, akaingia bathroom akafungua shawa, kwa sababu kule choo kile hakina maya. Ufungua shawa akakinga, akaingia. Ah, ule baba akaona mambo miujiza, huyu ameandalini makopo, hakuzioni zile tishu. Akaenda kanunua tishu mlima akamwekea pale yule lile shawa. Ule kijana akitaka kuingia chooni vile vile huteka mai. Akitoka akamuuliza, mwanangu, zile tishu huzioni? Akamwambia nimeziona. Mbona, kwa nini? Akamwambia, baba, mimi nitakuuliza, lile lindri kisha lile la yu nini lile? Akamwambia lile ni flash. Hutumia mai kiasi gani? Akamwambia lita 8. Kazi yake ni nini? Akanena kazi yake ni kusafisha kile choo kwenye lindri. Akamwambia, baba, huoni aibu hutumia lita 8 kusafishia lindri, hushindwa kutumia lita 1 kuisafishia wewe matako? Lita 8 ya mai watumia kwa kusafishia lile lindri, basi hushindwa lita 1 tu isafishie mwenyewe, tumia lita 1 tu. Ule baba siku ya pili alimuita plumber, hankulo fundi wa mifereji plumber, akamwambia nitilia mfereji. Angalia kijana kwa hikma tu alitumia. Tena na sisi hapa tupekeni mashtaka. Airport ya kwetu Mombasa hapa haina mai kabisa, na sisi ulipa taxi. Ni jukumu la viongozi wapiganie. Sisi hatutumii tishu bwana, hatukuzoea. Sisi tumetuzoea hayo mai, sio wametuwekea maflashi lita 8 kusafishia choo, sisi wenyewe tutoke wazima choo. Wale viongozi ni jukumu lao, twatoa hii, tafadhalini viongozi, ni jukumu lenu. Airport ile sisi twailipia tax kama Waislamu, wao shauri yao waeke choo hichi bila mai, choo hichi kwa mai. Tuna haja tuwekewe mai. Mbona airport ya Lamu tumewekewa na airport hii ya Mombasa? Afadhali airport ya Nairobi kuna maji, lakini airport ya Mombasa wingi nafikiri hawajawahi kuingia choni, haina maji kabisa, sizo za tini sizo za yu. Si haki namna hiyo bwana. Tutoa watu si wengine tukiwa hatukutumia mai na wayua mai yako huiona kama bado hutembea na choo. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi, kiongozi sawa baraza la maimamu, sawa ni hao makonsela sijui ndo ma MCA, sawa ni wabunge, wapiganie ni pale tuwekewe maji. Airport hii ya Mombasa hakuna maji. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.